Akasema nina fimbo, akamwambia piga hiyo fimbo. Njia ikaonekana. Wakati njia ilipoonekana, wakaanza kupita nchi kavu, bahari ikagawika pande mbili, hapa kukabaki sehemu ya wao kupita. Wakati wanapita, jeshi la Farao nalo likaja likaingia. Wakaona basi hapa ni hatari, kama sisi tumepita na wao sasa ndio wao wanakuja. Lakini Mungu kwa sababu anafanya matendo makuu, ukisoma ile Zaburi ya 136, walipita wao kupita, Mungu akamwambia Musa, piga tena. Alivyopiga jeshi lote likaangamia. Sifa kwa Yesu. Jeshi lote likaangamia. Musa na Miriam wakaimba wimbo wa kumsifu Mungu. Kwa hiyo inatokana pia na matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu. Lakini pia inatokana na amri ya Mungu. Mungu amewaita watu wake ili wamsifu. Amewaita watu wake ili wamwabudu. Utasoma Kumbukumbu la Torati 6:13. Jambo la pili, tuone asili ya ibada. Kwa lugha nyingine, tabia ya ibada au namna ya ibada. Nimeeleza mwanzo, hapa naeleza asili au tabia ya ibada, tabia ya ibada au namna ya ibada linavyotakiwa. Tukisema asili ni kile kitu kilivyoumbwa, kinavyotakiwa kwenda tangu uumbaji wake. Jambo la kwanza kiroho, tuone asili ya ibada kiroho. Hufanyika katika roho na kweli. Ibada lazima lifanyike katika roho na kweli, na ndio watu Mungu ambao anawatafuta. Ndio maana amesema kwenye ile Yohana ambayo tulisema 4:24, Mungu anatafuta watu wa jinsi hiyo, kwa sababu yeye ni roho, na wanaotakiwa kumwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wamwabudu katika roho na kweli. Tukisema ina maana si tendo tu la kutokea nje, si tendo tu la nje, lazima litokane na ndani ndani, nini kimehifadhiwa kwa undani. Lakini pia ukweli, ukweli lazima kuabudu kutokane na msingi wa neno la Mungu. Mungu anasema nini kwa ajili ya kumsifu? Mungu anasema nini kwa ajili ya kumwabudu? Lazima uangalie neno la Mungu. Je, ninavyofanya vinatokana na neno la Mungu? Jambo la tatu, lazima uonyeshe heshima. Lazima uonyeshe heshima. Kwa hiyo muda wote unaokwenda mbele ya Mungu, muda wote unapokwenda mbele za Mungu, lazima uende kwa kumheshimu Mungu. Lazima uende kwa kumheshimu Mungu. Ukisoma ile Waebrania, hapa tusome, msomaji tusome ile Waebrania 12 mstari wa 28. Mstari wa 28.
12:28. 12:28 Waebrania 28 imehimba hivi: basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Amen.
Amen. Lazima tumtolee Mungu ibada kwa unyenyekevu na kicho. Nilisema kicho ina maana kwa kuogopa, si kwa mazoea. Tunaendaga endaga, tunafanyaga fanyaga hivi. No. Angalia nini Mungu anachokitaji. Mungu anachokitaji ili sifa yako aone kweli hapo, huyu ananiabudu, huyu ananisifu. Lazima uende kwa kuogopa. Na unapokwenda kwa kuogopa, kuna kitu lazima kabla ya kwenda lazima utakifanya. Tutakisema hapa mbele tu kidogo.
Lakini pia lazima ibada lifanyike kwa moyo wako wote, akili yako yote, vionyeshe kumpenda Mungu. Akili, moyo lazima vionyeshe kumpenda Mungu. Ndio maana Mafarisayo wakati wanamuuliza Mungu amri iliyo kuu ni ipi, Mungu akawaambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyoni mna mapenzi, mna hisia, mna hiari. Kwa hiyo lazima umwabudu kwa hiari, si kulazimishwa. Ndio maana tulisema huku ni kitu ambacho kinatakiwa kitoke kwa hiari, sio kulazimishwa. Utakuta watu wengine anakuja na kama yule anavyosema yule ndugu kwamba mtu anataka ajipe jasho mwenyewe. No, angalia kweli kinafurika ndani, au labda unaona tu watu wengi wameshaendaenda, labda nikibaki hivi watasema mimi ndo sina roho wa Mungu na mimi acha niende. Hapana, kitokane na mtu wa ndani, mtu wa ndani, moyo wako wote, akili yako yote, nguvu yako yote. Lakini pia ibada, asili ya ibada ni sadaka, kujitoa wewe, unavyojitoa kwa Mungu, unavyojitoa kwa Mungu. Unajitoa namna gani kwa Mungu? Kama alivyosema huyu mwimbaji kwenye ile Warumi 12:1-2, ni tendo la kujitoa wewe mwenyewe, mtu wako wa ndani, mtu wako wa nje, vyote vionyeshe vinampenda Mungu. Ndiyo ibada ambayo Mungu anaihitaji, ndiyo ibada ambayo Mungu anaihitaji. Lakini pia ni jambo ambalo liko endelevu. Asili ya ibada ni tendo ambalo liko endelevu, si kuja kunyenyekea tu tunavyokutana hapa hivi, kila mtu hapa iko kimya. Lakini tujifunze sasa, je, hivi tunavyokaa hapa huko manyumbani ndivyo unyenyekevu wetu ulivyo? Ni kitu ambacho pamoja na hapa zaidi tunakoishi, zaidi tunakoishi, kuonyeshe kwamba sisi tunamwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu. Ndio maana Paulo akawaambia watu wa Kolosai, mambo mengine mnayafanya tu kwa kutaka kuridhishana, lakini havisaidii chochote mbele za Mungu. Mnanyekeana tu kwa kutaka kuridhisha miili yenu, lakini Mungu anahitaji ibada ionyeshe tunavyosema viambatani na tunavyoishi, viambatani na tunavyoishi. Maisha yetu ya kila siku ionyeshe ni ibada mbele za Mungu. Alafu jambo la mwisho hapa katika kueleza ibada, tuseme sasa maana ya ibada au kiini cha ibada. Kiini cha ibada au maana iliyo kuu ya ibada ni kuheshimu na kuonyesha upendo wako kwa Mungu kwa moyo wako wote, akili yako yote na maisha yako yote, kwa sababu yeye ni nani, yeye amefanya nini. Wakati unaishi maisha hayo, unamaanisha ibada, unamaanisha ibada. Basi tuone maisha ya ibada na muda wa ibada. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, Petro na Yohana wanakwenda hekaluni. Biblia inasema ilikuwa saa 9, saa ya kusali. Ina maana ilikuwa saa ya ibada. Ina maana muda wa ibada ni ule ambao tumejipangia. Mfano sisi hapa tumepanga tu tunakutana saa 4 kamili. Kwa hiyo ibada zetu zote ukiingia hapa kambini kwenye ibada za Methodist kila siku ya Jumapili saa 4 kamili tunaingia. Ina maana ni muda ambao tumejipangia. Huo ni muda wa ibada. Tuko pamoja wana wa Mungu? Lakini maisha ya ibada, maisha ya ibada, utasoma ile Warumi sura ya 12 1 mpaka 2. Ni hali ya kujitoa maisha yetu kwa utii kwa Mungu, ambao ndio inaonyesha upendo wetu kwake, ambayo Ndio ile Yohana, Yesu ameisema kwenye kitabu cha Yohana kwamba saa inakuja na sasa ipo, ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Waabuduo halisi, waabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Saa inakuja ambayo ipo na ambayo kwetu ipo, inatakiwa tumwabudu katika roho na kweli. Ina maana maisha yetu yaonyeshe ibada, maisha yetu si kuja tu tukinyenyekea hapa inatosha. Hapana, maisha yetu yaonyeshe ibada. Na ibada la kweli sio utendaji au muonekano wa nje tu. Hapana, ibada ya kweli sio muonekano wa nje tu. Tunavyokusanyika watu wote wanatuona hivi, watu wote wanajua hapa tuko ibadani. Hilo halijatosha, hilo halijatosha. Tuseme mfano kama kuimba, ndicho tunachokifanya hapa, kutoa, kucheza, kupiga makofi, kuomba sana na kadhalika. Lazima itoke katika moyo wa unyofu na msingi wa kweli ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi mwimbaji wa hii Zaburi ambayo tumechukua somo letu, yeye anasema hivi: watu wenye furaha ya kweli, watu wenye kufanya ibada la kweli, kwanza anasema heri aliyesamehewa dhambi. Amen. Kwanza ili uabudu, uende mbele za Mungu na kuonyesha unakwenda na afurahii ibada yako, kwanza uanze kuomba msamaha, usamehewe dhambi. Mzigo wa dhamiri zako usiwe unapigwa na tatizo ulilonalo ulilolifanya la kumkosea Mungu. Usiwe una vitu ambavyo unavibeba vinakuathiri maisha ya kiroho, alafu unakuja hapo unakuja kucheza kwamba unamfanyia Mungu ibada. Hapana. Angalia mtu wako wa ndani anakushuhudia namna gani. Mtu wako wa ndani, ikiwa una tatizo na mtu, nenda katengeneze. Ikiwa una mairizi yatowe, ikiwa una uchawi utowe, ndipo utakuja kusifu na Mungu atafurahia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija tu ili akili anione, mchungaji anione, aseme na mimi nilikuwa, unapoteza muda. Wapendwa, tukija kwa namna hiyo tunapoteza muda. Anachohitaji maisha yetu yaonyeshe ibada, tunavyosema viambatane na matendo yetu. Kwa hiyo ndugu yangu, nimesema lazima litokane na neno la Mungu, lazima moyo, mtu wako wa ndani. Kwa hiyo kusifu na kuabudu kunaweza kuwa ibada, lakini si mara zote itakuwa ibada safi. Kwa hiyo tunaweza tukasifu, lakini likawa ibada ambalo si safi mbele za Mungu. Soma ile Isaya ya 29 mstari ule wa 13. Kitabu cha Isaya
9
29 mstari wa 13.
Isaya 29, tunasoma Isaya 29 mstari wa 13. Ndio.
Mstari wa 13.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao yamefarakana nami, na hicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu yaliyofundishwa. Amen.
Amen. Israeli wameachana na Mungu, lakini walivyokuwa wanakwenda mbele za Mungu wanaonyesha wanamheshimu Mungu kabisa, wanatoa sadaka, wanaimba sana. Mungu akasema hapana, mnachokifanya hapo vingine ni maagizo ya wanadamu. Mnaonyesha tu kwa mdomo hapo, kwa mdomo tunacheza sana, tunaimba sana, tunatoa sana, lakini kwa ndani watu wamefarakana na Mungu. Watu wamefarakana na Mungu. Ibada linaweza kuwa ibada, lakini si mara zote litakuwa safi mbele za Mungu. Ikiwa moyo wangu hauko vizuri, hauna uhusiano mzuri na Mungu, ibada langu linapoteza muda. Ibada langu linapoteza muda. Kwa hiyo watu hao walifanya ibada, lakini alikuwa ibada ambayo Mungu anaona ni ibada. Kwa lugha nyingine ilikuwa ni kelele ambazo hazina msingi, hazina msingi kwake. Kwa hiyo utasoma tena ile Warumi 12:1-2. Ibada ni zaidi ya nyimbo, sababu ni jinsi tunavyoishi maisha yetu mbele za Mungu, vile tunavyoishi kama Yesu alivyosema, tunavyoishi mbele za Mungu. Ndio maana ile Warumi nasema itoweni miili yenu kuwa dhabihu iliyo takatifu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa lugha nyingine, ikiwa miili yetu hatujaidhabihu kwa Mungu, ibada yetu ni bure. Tuko pamoja wapendwa?
Ndiyo.
Ibada yetu itakuwa ni bure ikiwa mioyo yetu haijamsogelea Mungu. Kwa hiyo kila tendo na kila neno laweza kuonyesha kuabudu Mungu likitoka katika moyo wa kujitolea kwake, kulingana na Samueli 15 mstari wa 30. Samueli 15 mstari wa 30. Kila tendo, kila neno linaweza likawa ibada kulingana na jinsi tunavyokwenda mbele za Mungu, likifanywa kwa moyo wa kichwa. Lakini pia ibada linakuwa halina maana ikiwa tunaabudu kwa mdomo na moyoni tuko mbali na Mungu. Ukisoma ile Mathayo 15 mstari wa 9 hadi 8, ibada linakuwa halina maana ikiwa mioyo yetu iko mbali na Mungu. Mungu anachokiangalia zaidi, anaangalia mioyo yetu ina ushirika gani na yeye Mungu. Sio kuimba tu, sio kutoa tu, no. Mioyo yetu iko jinsi gani? Ina heshima gani mbele za Mungu? Inamheshimisha Mungu namna gani? Inamwogopa Mungu namna gani? Tunaendaje mbele za Mungu? Daudi baada ya kuona akasema hapana. Ukisoma hii Zaburi ya 32 anasema niliponyamaza mifupa yangu ilikauka, nikawa kama nche katika nchi kavu wakati wa kaskazi. Tukisema hapa, mimi niliwahi kupanda tomate, uchukue kwa hii hali iliyoko hapa, uje uweke mche hapa, kweli hapa utasimama?
Hapana.
Au simame, utakauka. Ndivyo anasema wakati alipokuwa na dhambi amekuwa kama mche ambao umewekwa nchi kavu. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo alitaka kuonyesha ili kwenda mbele za Mungu. Ndio maana akaanza heri waliosamehewa. Heri waliosamehewa, ambao Bwana hawahesabii tena makosa. Hao ndio watu anahitaji waje mbele zake kwa sifa, waje mbele zake kwa kuabudu, waje mbele zake waanguke kwa kusujudu, sio kwa mdomo, hapana. Na tuone tutajuaje sifa na maabudu tunayotoa vimekubaliwa na Mungu. Tutajuaje? Jambo la kwanza, lazima itoke katika moyo safi na mnyofu. Ili kujua ibada linakubaliwa na Mungu, ili kujua sifa ninayoitoa inakubaliwa na Mungu, ili kujua sadaka ninayoitoa inakubaliwa na Mungu, lazima niende mbele za Mungu kwa moyo wa unyofu. Niende nimejitakasa, niende nimejitakasa. Nikienda hivyo, ibada langu litakuwa limekubaliwa na Mungu. Ndio maana sisi tunasema kwenye hizi andiko zetu mbili, baada ya Daudi kuungama dhambi zake, kusamehewa, ndo akafanya mwaliko wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye haki mje tumsifu, tumfurahie, tumfanyie shangwe wenye haki, ninyi mlio wanyofu wa moyo, wanyofu wa moyo.
Yeye anasema wanyofu wa moyo, lakini kwenye hiyo 35.